Anagairi. Mungu wetu sio Mungu wa dhambi. Mungu wetu sio Mungu anayefurahia dhambi. Mungu wetu sio Mungu anayefurahia dhambi. Hata mgairi mwanadamu kwa maana ya kwamba anazidi kutenda dhambi machoni pa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu afurahishwi na dhambi. Enzi ya Sodoma na Gomora, Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa maji, lakini Mungu akawa na huruma, akampa neema Nuhu.
Asante Mungu.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, neno hili ya kwamba Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, na Mungu akasema ya kwamba sitamwangamiza tena mwanadamu kwa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata tuangamiza kwa maji, hata tuangamiza kwa nini? Mimi na wewe leo lazima tujiulize Mungu, maana leo tunamwasi Bwana. Biblia inasema maovu ya leo yamezidi kushinda hata Sodoma na Gomora. Leo maovu yamekuwa ni mengi. Na fikiria adhabu ya Mungu katika maisha yako. Fikiria adhabu ya Mungu itakuwa ni nini hapo ulimwenguni? Maana Mungu amesema ya kwamba hataangamiza tena kwa maji, hataangamiza tena kwa maji, lakini ataangamiza kwa nini? Ataangamiza kwa nini? Naomba tuangalie katika kitabu, tuangalie katika kitabu cha Petro, tuangalie katika kitabu cha Petro.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mamlaka ya jina la Yesu, utawala wako Bwana ukatawale.
Tuangalie katika kitabu cha Petro, Mungu ataleta gharika gani tena duniani? Maana dhambi zimezidi hata Sodoma na Gomora.
Asante Mungu.
Dhambi zimekuwa kubwa, dhambi zimezidi, watu wanatembea uchi, watu wanalewa, watu wanaishi na wake zao, wanaishi na wakubwa waliowazaa, wanaishi na wazee, wa mtoto kwa mzee, mama kwa kijana.
Asante Mungu.
Ni dhambi mbele za Mungu, na Mungu afurahishwi na dhambi. Mungu atakuja kunyamaza kwa dhambi. Lazima Mungu ataangamiza dunia katika Sodoma na Gomora. Dhambi kama hizi zilivyozidi, Mungu akashusha gharika, Mungu akashusha maji, ukaangamiza mji wote, wakapona watu 7, wengine wote waliangamia katika mji mzima wa Sodoma na Gomora.
Jina la Yesu mtakatifu zasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma katika waraka wa Petro sura 5 na mstari wa 8. Uwe na kiasi.
Asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma waraka wa Petro sura ya 3. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule ilikaribishwa kwa maji na ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimekuwa akiba kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu za sasa na nchi ya sasa imewekwa akiba kwa moto. Nisikilize mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu anasema wakati huu Mungu ataleta moto, hataleta tena maji, hataleta tena maji, ataangamiza ulimwengu kwa moto. Maana wanadamu wamepotea, maana wanadamu wanatumikia miungu mingine. Watu wamekuwa wakupenda starehe na anasa, wameacha kumkumbuka Mungu aliyewaumba. Watu leo wakipata shida wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Watu leo wakipata shida wanakimbilia kwa wataalamu.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, usalama mzuri upatapo shida, hebu mkimbilia Mungu aliyekuumba. Yeye ndiye anayejua shida yako, yeye ndiye anayejua matatizo yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Mungu atagairi kwa maana amefanya mwanadamu duniani. Maovu ya leo yamezidi kushinda hata Sodoma na Gomora, na sisi wenyewe ni mashahidi, tunayathibitisha hayo, tunayaona hayo ya kwamba maovu yamezidi, ya kwamba maovu yamekuwa mengi.
Amen.
Watu wamemwacha Bwana, watu wamesahau kwamba kuna Mungu, watu wanatumikia vitu vingine.
Amen. Sema hapo, sema hapo, sema.
Nikueleze mchana wa leo, Mungu ninasimama, ninasema badilisha njia zako, ninasema badilisha mwenendo wako. Hebu acha dhambi, maana dhambi inaua na hakuna mzigo mwanadamu ulio mkubwa katika maisha yake kama dhambi.
Amen.
Inateketeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inateketeza, dhambi inaua, dhambi inafupisha maisha ya mtu, dhambi inaharibu hata familia, dhambi inaharibu ndoa za watu, dhambi inaharibu maisha halisi ya familia.
Amen.
Ukoo unaharibika kwa sababu ya dhambi.
Wapi? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nuru nimesimama siku leo, ni kama nuru nimesimama siku leo, ninasema ya kwamba wewe unayenisikiliza, acha dhambi, maana dhambi inateketeza, dhambi inaua, dhambi inaharibu, dhambi inaangamiza, dhambi ni mzigo mzito.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Acha dhambi, acha dhambi, utaangamia, utakufa.
Amen.
Katika mji wa Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanatenda dhambi, watu walimsahau Mungu, watu wakasahau kwamba kuna Mungu, maovu yao yakazidi. Nuhu alikuwa anawahubiria kama leo tunavyohubiri ya kwamba acheni dhambi, Mungu atawaangamiza. Wakamwona Nuhu kama kachanganyikiwa, wakamwona Nuhu kama kapotea. Lakini nataka nikueleze mtu wa Mungu leo ya kwamba Mungu hafurahishwi na dhambi tunazozitenda, ya kwamba Mungu hafurahishwi na matatizo tunayotenda.
Asante Mungu li hai kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wa mbinguni yeye ni mwaminifu.
Asante Mungu ya hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukimrudia, ukiokoka, utasamehewa dhambi zako na utaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Acha dhambi, acha dhambi kijana, acha dhambi mama yangu, acha dhambi mama zangu.
Amen.
Dhambi inaharibu.
Amen.
Mungu aliangamiza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu watu walijisahau, watu walijawa na dhuluma, na leo dhuluma zipo, leo uongo upo, uzinzi upo, uasherati upo.
Amen. Sema katika jina la Yesu.
Unafikiri Mungu kama kanyamaza? Unafikiri Mungu kama haoni jambo hili? Unafikiri Mungu anaangalia tu? Mungu hafurahishwi na dhambi tunazotenda. Mungu hafurahishwi na maovu tunayoyafanya.
Amen.
Mungu hafurahishwi na dhambi tunazotenda, ila ameacha nafasi kuiangamiza dunia
Amen. Amen.
Amen.
umrejea yeye.
Amen.
Anakutaka ubadilishe njia zako, ubadilishe njia zako kijana.
Amen.
Amen.